Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Unawezekana ukawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa unasikia kuhusiana na taarifa zinazomhusu Ibrahim Ajibu Migomba kuhusiana na kutoa kule Simba Sports Club. Sasa yeye mwenyewe kwa kinywa chake ameweza kutamka siku ambayo atatua Simba Sports Club na tarehe pia ambayo tayari atasaini ama atadondosha kandarasi yake kuweza kuiungana na Simba tena kwa mara nyingine baada ya kuweza kutokea Simba kwa miaka kadhaa iliyopita. Nataka kujua ni lini atadondoka mkataba, na amini ni hamu yako kubwa kuweza kufahamu hilo. Hakikisha una subscribe, hakikisha pia unabonyeza alama kengele kuweza kupokea taarifa zote. Sasa karibu sana niweze kukujuza yote. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Check na mimi kwa jina hilo hilo, ndo official name kwenye ID pamoja na popote pale pia ambako tutakutana na kupeana story mobo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kupitia Dream Online TV. Issue ya Ibrahim Ajibu inahitaji kujiongeza sana ili uelewe. Striker huyu mwenye assist 15 ametamka kwamba kila kitu kuhusiana na kama atatua Simba au atabaki Young Dar es Salaam Africans itajulikana mwisho mwa msimu huu. Lakini meneja wake naye amesema kwamba Yanga wamemwitia mchezaji huyo mkataba mpya, lakini hata saini mpaka huu wa sasa umalizike. Mchezaji huyo anadai anaumwa nyonga, lakini watu wa ndani ya Young Dar es Salaam Africans wanadai kwamba ni zuga tu, tayari ameshamalizana na Simba, kwa hiyo anavuta siku ziende achimbe aondoke zake. Kocha wa Young Dar es Salaam Africans Mkongomani Mwinyi Zahera tayari amewasisitiza viongozi kwamba wasibembeleze mchezaji yeyote, aleta mashine zake za maana mpaka watashangaa. Ajibu hakuungana na kikosi chake cha Young Dar es Salaam Africans mechi dhidi ya Lipuli Football Club ya Iringa ambao walipokea kipigo cha goli 1-0. Pia hakuwepo katika kikosi kilichoivaa Alliance jioni Mwanza. Lakini pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari pamoja na magazeti mbalimbali kumekuwa na mauzo ya kila siku kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na Ajibu, ingawa alazuga baadhi ya mambo. Si kweli kama mimi ninakwenda Simba, mimi ni mchezaji wa Yanga na mkataba wangu bado haujaisha. Utakapoisha ndio nitakapojua kwamba wapi nitakwenda, lakini kwa sasa bado. Kuhusu kujiunga na timu, natarajia kujiunga nayo mara baada ya kurejea kutoka jijini Mwanza kwa ajili ya mechi zijazo. Kwa sasa naendelea vizuri, amesema Ajibu ambaye alijiunga na Yanga akitokea Simba. Meneja wake ambaye naye alizungumza jambo anaitwa Athman Ajib, ni ndugu yake kabisa wa damu. Viongozi wa Yanga walishatuita kuzungumza juu ya Ajibu kuongeza mkataba mwingine, tulishazungumza nao. Sasa kinachosubiriwa ni mkataba wa kwanza kumalizike, kwani hawezi kusaini mkataba mwingine wakati wa mwanzo haujamalizika. Hiyo ndio sauti ya mwisho kusikika. Lakini kiungwana tunafahamu kwenye soka, kama mkataba ungekuwa umemalizika na kuna maelewano mazuri, hakuna kinachozuia tena. Mkataba wenyewe umebakisha muda mchache, basi Ajibu angeshakwisha kusign. Kwa hiyo kinachoendelea ni kuhusiana na kile kinachotajwa kwamba Ajibu tayari amemalizana na Simba Sports Club kuelekea katika ligi kuu msimu ujao, ikiwa ligi kuu pia inaelekea ukingoni ya msimu huu. Young Dar es Salaam Africans wenyewe wakiwa ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara, Simba wakiwa wanashikilia nafasi ya pili. Ajibu alitokea Simba huku ikiwa hakuna tatizo lolote, kwa hiyo anarejea pia akiwa anarejea sehemu salama. Hii ni baada ya Simba kuweza kuwa sehemu nzuri katika masuala ya malipo, lakini pia management, baada ya kutokea katika uongozi wa Kariakoo, sasa uko chini ya Mo Dewji almaarufu hivyo anafahamika kama Mohamed Dewji almaarufu kama Mo. Imekuwa ni taarifa nzuri pia kwa baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club akiwemo Haji Sunday Manara anayemkubali zaidi Ibrahim Ajibu na kudai kwamba si miongoni mwa wachezaji anatakiwa kuendelea kuwa Tanzania kwa sasa kutokana na aina ya kiwango chake na uwezo alionao hapa nchini Tanzania. Lakini watu wengine pia wamekuwa wakiibuka story mbalimbali kuhusiana na kuachwa katika kikosi cha Taifa Stars dhidi ya Emmanuel Emenike ambaye alimtupa.
Nje kwenye kikosi kilichocheza dhidi ya Uganda na Tanzania kuweza kushinda. Kwa hiyo Ibrahim Ajib rasmi ana uwezo wa kutua Simba Sports Club muda wowote na saa zozote. Tutakuwa tunakujuza kupitia Dream Online TV. Hakikisha tu una subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Baada ya hapo utakuwa unapokea taarifa zote bila kikwazo cha aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Check na mimi alafu iwe fresh kwa zile taarifa zote ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ndio sehemu sahihi ya kupokea taarifa zote zinazohusu jamii, uchumi, siasa, michezo na nyingine mbalimbali pia ambazo zinaendelea kutokea kuhusiana na biashara na mengine mbalimbali. Asante kwa muda wako, nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa nyingine mbalimbali. Usisahau kuacha komenti yako ama maoni yako kuhusiana na taarifa hii.